Kutoka kwenye production kali alafu yenye ubora wake hapa hapa visiwani Zanzibar, naizungumzia Mandevu Record.
Yeah. Mm.
Hapo kasema Mandevu Record
Kakuwai design.
anaitwa Baba Rhino, ngoma inaitwa Muda, kati ya ngoma ambazo zitachukua muda mrefu sana kupotea kwenye chati kutokana kwa jinsi vile ilivyotengenezwa vifaa vya live, mtu anaimba kwa mpangilio,
Mhm. Muda. True. Unajua inafika kipindi naisahau, lakini ikipigwa tu najikuta kama mpya hivi.
Eh, unaiona kama mpya.
umeona eh?
Ehe.
Bonge ya ngoma anaitwa Baba Rhino, alafu moja kati ya maproducer ambao wameproduce hii kazi tuko naye studio kwa sasa, anaitwa Lumi.
Yeah.
Mambo vipi Mwarabu wa Bukoba?
Poa poa, niambie.
Na ni kwa kila project ambayo naipokea kutoka Mandevu Record inakuwa iko tofauti, ipo katika aina fulani hivi ya creativity ya watu ambao kama vile wana madigrii ya mziki, sio wana masters.
Ah, hii hapo hiyo hujakosea, na mimi nimesoma music.
Una degree mzee?
Ndio.
Kwa ni hiyo pekee ambayo inasababisha wewe uwe mkali au talent pia au timu ambayo uko nayo?
Kuna vitu vingi, kuna talent, kuna kusomea.
Mm.
Alafu mimi pia ni mpiga vyombo, nipo kwenye band. Umeona? Alafu pia na mtu wangu ambaye nipo naye Tetenasi ni mzuri sana sound.
Upo kwenye bendi gani?
Nipo bendi inaitwa G-Cliff ya Matona.
Ah, ya Matona.
Ndio.
Matona Band.
Tetenasi ni nani?
Ah, Tetenasi yule sijui nimwite mwalimu, sijui nimwite nani. Da.
Umesema umesomea music au sound engineering? Maana najua ndio inakuwa professional yake.
Mimi nimesoma muziki katika ujumla wake, manake hizi muziki ni sauti, lazima ujifunze na masuala ya sound pia.
Eh. Okay. Mm. Mhm.
Ingawa kuja Zanzibar nikapata zaidi ya mwalimu ambao ni Buju, ambao pia kama kuna vitu ambao anaelekeza katika sound na mtu ambao tunafanya naye kazi.
Okay. Mm.
Ndio.
Aina noma. Saluti, ngoma yako inaitwa Saula, alafu kuna ngoma tuliipokea inaitwa Saula kutoka kwa Makomando.
Yeah. Mm. Mm.
Uliwahi kuisikia ile?
Sijawahi kusikia.
Ningetaka kujua idea ya Saula imetokana na kitu gani?
Idea Saula sasa walitengeneza biti kina Lumi na Buju, nikaikuta pale, nikaambiwa bwana, unaweza ukaifanyia hii kitu. Mimi katika kusikiliza ile biti nikatafuta idea zangu ambayo ndo nikaipata iko kitu Saula. Kwa nikaifanya na ya muda mwingi nyimbo ilikuwa imekaa tu kwanza ndani.
Ya muda mwingi.
Kutokana mimi na albamu nzima sasa hivi. Lakini nyimbo ambazo ni nyingi ambazo kinachofuata tunafanya, afu mwisho siku wanakaa tu wanaangalia nyimbo ipi ambaye inaweza kaachiwa kwa muda huu ambao unakuwepo. Unajua muziki unaenda na time pia.
Yeah.
Kwa sababu time hii tufanye nyimbo hii. Kwa ilipata nafasi kwa time hiyo nyimbo. Kwa hiyo baada ya kupata nafasi bado nataka kuachiwa ndo nikasikia si kuna makomando sina siwezi yaani kukataa kuachia nyimbo kutokana na kile muziki kila mtu ana nafasi yake unajua.
Yeah. Mhm.
Ndio.
Alafu pia ina muziki ni tofauti.
Aina ya muziki ni tofauti.
Mhm.
Tofauti kabisa.
Okay, tufanye
Naamini alafu pia uwezo, yeah.
uwezo tofauti pia.
Kila kitu.
Safi. Tufanye kitu kimoja. Tuanze kuisikiliza Saula ya Makomando, alafu tuje kuisikiliza brand new song Saula kutoka kwa Salu T.
Yeah.
Zimefanana majina na vitu vingine unaweza kutuambia wewe ambaye umeitegea sikio show kwa sasa, huu mfanano unakuwaje kuwaje au ipi kali kati ya hizi mbili, au sio bwana?
Yep.
Hii hapa ya Saula ya Makomando.
Hapo zamani babu zetu waliomba mvua zikanyeshe. Wacha we. Saula eh eh, Saula ah ah, Saula eh eh, Saula ah ah, Saula eh eh, Saula ah ah, Saula eh eh, Saula ah ah.
Ndio michezo kwetu bwana we, ugali bila mboga utonoga, usipodunda dunda na mie, safari yangu haitokungoja. Mama lele mama e, baba lele baba e, mama lele mama e, baba lele baba e.
Napenda digitali, staki analogi. Staki analogi, napenda digitali, staki analogi. Staki analogi. Saula eh eh, Saula ah ah, Saula eh eh, Saula ah ah, Saula eh eh, Saula ah ah, Saula eh.
Mzima Salu T ambaye tuko naye mjengoni kwa sasa, alafu tunahitaji utuambie tu kati ya Saula hiyo na Saula hii ya pili ya Salu T, ipi ambayo umeielewa kupitia namba yetu ya simu ya 0772389889.
Eh, ipo kali.
Utafanya hivyo very soon. E bana, umeisikia Saula ya Makomando, unaipimaje?
Yes. Ah, nyimbo nzuri. Nyimbo nzuri na sio wasanii wabaya.
Aina noma. Tunakuja ku introduce Saula ya Salu T, ngoma mpya Ambayo imetengenezwa Mandevu Record Studio hapa hapa Kikwajuni chini ya producer Lumi pamoja na mwenyewe anamuita Tetenasi.
Ni mpya tena kali aiseni fire, unaisikiliza kwa mara ya kwanza utagwaya, haujaisikiliza unaisikiliza usione haya. Yere yere chali yangu si waga ndo kaida yetu kuplay hizi brand new track nini unajua ni mpya tena kali aiseni fire, unaisikiliza kwa mara ya kwanza utagwaya, haujaisikiliza unaisikiliza usione haya. Yere yere chali yangu si waga ndo kaida yetu kuplay hizi brand new track nini unajua zile tunazi brand newisha ni da. Sasa unajua nini Arif, hata kama ulisikiliza yani hapo tutakuwa unaisikiliza kwa mara nyingine yani. Basi wote tuseme mpya.
Coconut FM.
Saula, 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 Saula kama mlevi, Saula, Saula, Saula chunga usimwage lazi, Saula, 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 Saula kama mlevi, Saula, Saula, Saula chunga usimwage lazi, Saula masela, Saula, Saula madu, Saula, Saula sasa, Saula, Saula tena, Saula. Haina kung'ang'a, haina kuzuba, mkamatie, mshikilie, twende sawa. Haina kudua, haina kuzuba, naposhuka mpaka chini, ndiyo raha. Cheza, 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 we mwenyewe, aruka, we ruka, ruka, we mwenyewe, cheza, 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 we mwenyewe, ruka, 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 we mwenyewe tu. Kama teja, kama teja, mshikilie, kama teja, kama teja, kamatie, kama zombi, kama zombi, mkimbilie, kama zombi, kama zombi, ng'ang'ania, achia bodi dada, watu tuangalie, achia bodi sasa, watu tuangalie, achia bodi dada, watu tuangalie.
Unatakiwa ukiona polisi upige saluti tu.
Piga saluti.
Sio saluti, saluti.
Saluti, saluti.
And of course nyimbo mimi naipa saluti kuliko Saula ile.
Saluti. Au.
True.
Unajua ipo kidansi fulani hivi eh?
I said fire.
Yaani video itakuwaje?
Uje napata picha wale watoto pale kati.
Watakapokuwa na Saula.
Hatari.
Video iko tayari mwanangu?
Ya zamani sana.
Niambie.
I said ni hatari. Umefanya na nani?
Tumefanya na Alfan.
Alfani.
Yes.
Okay.
Wa, umefanyia hapa hapa Zenji Dau
Alibidi nisafiri tukaenda kufanya Bagamoyo.
Bagamoyo au sio?
Ndani.
Okay, haina noma.
Yeah.
Tunapitia SMS yako kupitia namba ya simu ya 0772389889.
889.
Tuambie Saula ya Makomando na Saula ya Salu T, ipi ni kali? Huyu hapa anasema ya Salu T ni kali mno, ila sio mbaya kama atabaki kazi buti tu ataibuka na yeye. Nisome kama Hitler kutoka Koani. Hapa anasema ametoka nje ya mada, inakuwaje? So kesi kupitia namba ya 0772 389 889 unaniambia ipi Saula kali kati ya hizi mbili. Tuko na Salu T hapa mjengoni.
Yep.
Huyu hapa anasema e bana, hiyo Salu T ni hatari kwa jiji, weka mbali na makomando. Salu T katisha bonge ya ngoma, pia ni tofauti na ile makomando, ila kaka mkubwa Salu kuna kipande kinasema Saula chu du noma. Ni Mngazija anasema ni Mgaze J Nuza wa Mkangi Bagamoyo aka Kinyozi kutoka maeneo ya Mkangi. Hapa anasema ya Salum T ni kali, nisome kama T wa Kwahani. Huyu hapa anaitwa Zungu Magoli kutoka Chuini, asema ya mambo vipi, nisome kama Eminem kutoka Kwerekwe B2N, makomando wako vizuri. E bana, kuna design kama zinaendelea kupigika kupitia SMS, tuambie ipi kali kati ya makomando au Salu T. Zote mbili ni Saula, alafu ni moto wa kuotea mbali. E bana,
Unajua mimi kwa sababu gani nasema hii kali? Kwa sababu ni mziki ambao sasa hivi una trend, unafanya vizuri. Unajua unapozungumzia kama singeli au afu pia kama nimesikia kama ladha fulani ya mdundiko mdundiko hivi, ni kitu ambacho sasa hivi watu tunapenda kukisikiliza, unajua.
Singeli ya traditional ndio
So ndio maana nimeona traditional, okay, lakini bado zamani zamani, lakini kwa sasa hivi watu wache tunahitaji.
ya oya
Hapo hapo kwenye mziki ambao Ray umeuzungumzia, mimi ningependa kujua ni aina hii ambayo utakuwa unaenda nayo kwenye mziki wako au utabadilika?
Mimi na muziki mingi nimefanya lakini
Demo ina trend kupitia mitandao mbalimbali na ukicheki watu wamesaula kweli yani.
yeah.
Ni mwanzo mwisho iko vile mzee, au unatafuta ugomvi na BASATA?
Ila mwanangu haipo mwanzo mwisho. Na ndio maana tunafanya kuna vipande vingine mwe vimepunguzwa blaza. Vingine kwa vile vingine ndio ingekuwa ni hatari. Lakini kuna vingine vile unajua unaangalia kabisa na huyu mtu kwa sababu ni mzuka muziki umemuingia huwezi kumzuia.
Sure.
Lakini director mwenyewe ana akili yake kwa sababu mwenyewe ana uzoefu wa ile kazi.
Yeah.
Anajua kwa unasema nikifanya kazi hata mimi mwenyewe haiwezi kunifikisha sehemu. Kwa hiyo kuna vipande mule vimewekwa vipande ambavyo mtu yote anaweza akaangalia.
Haina noma. Kupitia SMS jamaa anasema inakuaje saluti noma bwana, umetisha. Nisome kama Kiko Harusi pande za Matarumbeta uwanjani, alafu Mgongo Kwida kutoka Matete. Vipi? Unajua ukizungumzia Mandevu Record kwa sasa tunazungumzia studio ambayo ina project nyingine ya pili, pengine na project nyingi, lakini kwa sasa hivi ni studio ambayo inaonekana inakuja kwa speed ya hatari sana.
True.
Alafu sijajua inspiration au focus ambayo wanayo inatoka wapi na wanaelekea wapi. Unajua, unaweza kumsaidia Lumi kuelewa hawa jamani, yani hii studio ya hii speed ya hii studio ya Mandevu, speed ya studio ya Mandevu Record imehamasishwa na au imetokana na nini?
Mimi nachoweza kusema tumehamasishwa na uwezo wetu wenyewe, kwa sababu mimi ninavyojijua na uwezo mkubwa, lakini bado watu hawajaweza kufahamu uwezo wangu, na hakika tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi hata Dar es Salaam, zaidi hata sehemu yoyote ile.
Yeah.